Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Huyo mtu ambaye mnamgombania akitajwa mchezaji wa Yanga.
No, please. Na naweza kuzungumzia kuhusu mimi, sitopendelea kumzungumzia mtu yeyote.
Ni kweli upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Pacome?
No comment.
Ukisema hivyo mashabiki zako wachukue ipi hapo?
Wachukua no comment, sina jibu la kusema.
Lakini tutegemee mwaka huu labda utaingia kwenye ndoa, kwa sababu tunaona mastaa wengi wakiwa wanaolewa.
Inshallah kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu akinijalia nitakuwa huru.
Ni mrefu mng'avung'avu au yukoje? Yaani kwa maana shemeji yetu.
No comment.
Nataka kabisa kumtaja.
No comment.
Unaogopa kuibiwa?
No comment.
Ni kitu gani ambacho umepanga kukifanya mwaka huu ambacho ni kikubwa? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wakifanya mambo makubwa, wakizindua product tofauti tofauti, wakizindua biashara kubwa. Wewe upande wako
Na product ambayo inakuja very soon inshallah. Kwa hiyo watu tu wakae tayari, kwa sababu nikishasema inakuwa sio surprise tena. Yes.
ni kitu gani ambacho sisi hatukijui unatamani watu wakijue kupitia wewe kama wewe, mashabiki zako na watu wanaokufuatilia?
Mi na imani sana, ni mtu wa Mungu sana. Yes.
Na siku yako huwa inaanza vipi na unaimaliza vipi? Ukisema kwamba leo siku yangu imekuwa bora kabisa, kibunda kinakuwa shilingi ngapi kwenye wallet yako?
It's depend na kitu nachokifanya au sehemu nayoenda. Yes.
Ukizungumzia baadhi ya sherehe ambazo zimefanyika mwaka huu, sherehe ya Hamisa Mobetto imechukua nafasi kubwa sana, kwa maana imeonekana ni harusi yenye gharama, lakini pia imeacha historia kubwa. Ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwa mambo ambayo yanatokea sasa hivi kwenye mitandao, labda message ambazo zinavujishwa na nini kuhusiana na kusema kwa Aziz Ki ambaye ni mume wa Hamisa Mobetto?
Maneno yapo, watu tunasemana kila siku, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni mtu tu stay focused, ufanye mambo yako, kwa sababu ukisha kuwa star kuzungumziwa ni swala la kawaida, si ndio? Yes.
Leo umependeza sana, kivazi chako kimegharimu shilingi ngapi kuanzia nywele mpaka chini?
Kiukweli, tukianza nywele yangu ni TN Luxury Wings dola 3,500. Ukikalkulate ni kwenye, nafikiri utakalkulate wenyewe, lakini it's real, dola 3,500. Vazi langu from Nice Store 200,000. Full outfit ya vitu, saa yangu dola 3,000. Yani it's ni hela nyingi. Yeah. Hivi viatu, pochi ni vitu ambavyo vinapatikana hata Nice Store. Pochi 200,000, accessories sio gharama sana. Kwa hiyo vazi langu linaweza kuwa 500,000, ila nywele dola 3,000. Na
Kima cha chini kabisa ambacho ushawahi kupewa na mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano kama zawadi kilikuwa ni shilingi ngapi?
mara ya mwisho nakumbuka nilipewa siku ya Girlfriend Days milioni 15. Ndio naona ilikuwa ni kitu cha mwisho nachokumbuka.
Ni Pacome au ni nani?
No, no, no.
Pacome ashakupa shilingi ngapi wewe?
No comment.
Ukaribu wenu ukoje kwanza?
No comment. Sina.
Tutegemee chochote? Kuna ndoa kama vile ambavyo Aziz Ki ilikuwa ikisemekana mwisho wa siku kitu tukaona ndoa ya maana, ndoa fulani ambayo imeunganisha mataifa mawili, tutegemee?
No comment. Sihitaji kumzungumzia mtu, tunaweza tukazungumzia kuhusu mimi. Niulizeni kuhusu mimi. That's right.
Ni swali gani ambayo hujalipenda katika maswali ambayo nimekuuliza?
Kumzungumzia mtu mwingine au kuongelea mtu mwingine yoyote ambaye mimi kwangu wewe unahisi mimi na yeye hatuna mawasiliano mazuri au maelewano mazuri.
Kama mtu gani?
Na ni swali
Si umeniuliza kuhusu Diamond nimekujibu, umeniuliza kuhusu Hamisa nimekujibu. Yes.
gani tegemea atakuuliza na hajakuuliza mpaka sasa?
Swali gani ambayo ulitegemea tutakuuliza hapa na bado hatujakuuliza na unatamani uulizwe?
Sijui. Maybe kuhusu kazi yangu, biashara zangu. Yes.
Sawa, tutatoka kwenye biashara na kazi yako. Unajua kila mwanamke ana ndoto siku moja aje kupata mtoto, na umri unazidi kusogea kila siku, namba inakuwa inaongezeka, kwa maana ana miaka 20 na siku moja, ana miaka 22 na siku mbili na vitu kama hivyo, si ndio?
Wow.
Wewe kipindi gani ambacho unatarajia kupata mtoto kwa sasa?
Inshallah, kwa sababu ndoa, mtoto ni majaliwa ya Mungu. Naweza nikatamani sasa hivi na nisipate, naweza nikatamani baadaye na nisipate. Kwa hiyo mimi vitu vyote huaga na Namwachia Mungu.
Na wakati sahihi wako wa kupata mtoto ni upi? Ukiwa ndani au ukiwa nje ya ndoa?
Nikiwa nimeolewa of course. Sasa mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo na wish iwe hivyo.
Na pengine ni mwanaume wa aina gani ungetamani awe ni wako, au features gani awe nazo au tabia gani?
Mtu mwenye imani. Yeah, sasa mimi na imani sana. Awe Muislamu first of all.
Kuhusu muonekano pengine labda.
Awe kidogo mrefu, sio mnene. Yes. Asiwe mweusi wala asiwe mweupe.
Awe mrefu sio mnene.
Sipendi wanaume weupe.
Ngavu ngavu. Mbona kama inakuja picha ya Pacome? Au nyinyi mnaonaje? Yaani mngavu fulani hivi, tattoo mkononi.
Na kwenye issue ya pesa, awe na pesa au awe na uchumi wa kawaida.
No, no, no. Sasa mimi ni mwanamke ambaye nahitaji pesa. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye yani mpaka namchoose basi, kwa sababu maisha kuishi lazima, nadhani mnanielewa. Sitaki kukufuru.
Na ukiulizwa upewe kiasi gani ili urudiane na ex wako, unatamani upewe shilingi ngapi na utarudiana na nani?
Siwezi, nikishaachana na mtu siwezi kurudiana naye. Sina desturi ya kurudiana na mtu.
Na ni kitu gani kikufanyia mwanaume hawezi kabisa kurudi kwenye maisha yako?
Sasa disappointment zinakuwa nyingi, kwa hiyo siwezi kusema ni nini ni nini, ila sipendi tu mtu muongo. Yeah.
Ni tukio gani ambalo ulipigwa na ex wako ambalo linasababisha kusema siwezi kurudiana naye huyu?
Sikumbuki, ila sipendi kuongelea sana mambo ya ex, ni vitu vya nyuma, yani sipendi kuongelea wakati uliopita. Yes.
Neno lako zuri kwa usiku wa leo.
Nawapenda.
Na sisi tunakupenda pia. Salimie Pacome.
No comment, jamani.
Oya nani?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.